Kwenye Zaburi 34:13 maandiko yanaongelea habari za kitu kile, habari za mabaya katika ulimi, mabaya katika ulimi. Mabaya yanayokuwa katika ulimi yanaharibu ulimi wako, yanaharibu ndoa yako. Na mimi nikasema lazima mabaya uliotamkiwa kwa ndimi zao. Eti mwanamke mchawi alikulaani huyu. Biblia inasema anayemlaani Ibrahim naye analaaniwa, anayembariki naye anafanya nini? Anabarikiwa. Haleluya. Ninachomaanisha nini? Nafundisha nguvu ya uwezo. Naelewa ninachosema? Nguvu ya nini? Sema nguvu ya uwezo. Sema nguvu ya uwezo. Okay, jiulize wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi. Maandiko yanasema Mungu alisema neno ikawa. Alilosema ikawa. Neno ni Mungu na neno lina nguvu kuliko upanga. Neno linaweza kuliko moto. Neno ni moto. Neno ni upanga. Neno linagawanya mpaka roho. Nguvu ya kile unachotamka, nguvu ya kile unachokiri. Sasa nikasema hivi wa mama, kwa mfano kuna mtu anakutamkia mabaya. Endapo midomo yako haina uwezo wa kuhimili mabaya, kumbuka lazima utapata shida. Utapata shida vipi? Utapata shida kwa sababu ya midomo yako haina uwezo wa kuhimili mabaya. Sasa maandiko yanatueleza kuna watu wenye chuki, kuna watu wenye fitina, kuna watu wenye kupotosha, kuna watu wenye kupindua maneno. Biblia inasema kwenye Tito, Mtume Paulo anaeleza kwamba Wakrete kwa asili wao walikuwa ni waongo, waongo wenye kupindua maneno. Sasa hao wapo kwenye hii dunia, na unatembea nao na unakula nao na unafanya nao kazi na umenyamaza. Midomoni mwako mmejaa laumu tu, midomoni mwako mmejaa manunguniko. Lazima ujaze maneno yenye kutamka uweza, yenye kutamka ushindi, sawa sawa na Ayubu 8:21, na kusema maneno ya wenye kulaani hawatanilaani tena, mimi sio wa kulaaniwa. Midomo yangu imejaa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu kuondoa laana, kuondoa maneno yao. Walichonitamkia kinabatilishwa, alichotamka adui kinaondolewa kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 37 ile 30 anaongelea habari ya kuhukumu. Kwa nini naeleza haya? Nguvu, tumepewa nguvu ya kuhukumu midomo. Sasa katika ulimwengu wa roho, waliookoka, waliompokea Yesu, maandiko yanasema wamekuwa ukuhani wa kifalme, nao wameketi pamoja na aliye juu. Tumepewa nafasi ya kuhukumu. Wachawi wapange wasipange, anayekuloga wewe lazima shimo lake liwe ni kaburi. Biblia inasema katika Zaburi 7:13-14, hata kama hutaki, maandiko yanasema washuke chini mashimo waliochimba na watumbukie wao wenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maandiko yanasema kwa Isaya 49 mstari wa 26 anasema waliotaka wakule nyama watakula nyama za mikono yao. Lazima utamke kinywa chako kwa maneno ya shangwe na maneno ya nguvu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo 18:6 ya kwamba wale kikombe ambacho adui alikupimishia mlipe yeye maradufu. Alitaka uachike yeye mpaka tabeba ndala ataenda kukaa huko vijijini. Lazima ardhi imkatae, lazima na anga imkatae kwa jina la Yesu. Sema imkatae. Sema imkatae. Sema imkatae. Unajua unaweza usinielewe kwa nini naongea haya. Maandiko yanasema kwenye Zaburi 39 mstari wa kwanza, yale waliotamka imekuwa ni jamu kwao. Yale waliokuwa tamka imekuwa ni jamu kwao. Ndio maana mtume Daudi mpako mafuta masihi wa Bwana anasema, e Bwana, kwa Zaburi ile 140, e Bwana uweke mngojezi hapa hapa ulimini, kinywani, mdomoni, mngojezi. Akikaa mngojezi, ili maneno ya kutoa mengine ya kukiri kwamba mimi bora tu nifungwe sasa hivi nakufa. Nguvu ya unachotamka, nguvu ya unachokiri. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema walisema ufanikiwi mama, tunayo nguvu katika damu ya Yesu, tunayo nguvu, tunayo nguvu. Zaburi 39 mstari wa 3, pokea. Anasema lazima semi zako ziachiliwe. Sema naachiliwa, sema naachiliwa, sema naachiliwa, sema naachiliwa, sema naachiliwa. Haleluya. Usiwaache.
Hawa wenye hila hatutawaacha, hatutawaacha. Hawa wenye hila anasema hatutawaacha kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu wenye hila. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 50:19, wana hila midomoni mwao. Wengine wana hila sio midomoni tu, mpaka ulimini mwao. Wengine sio ulimini tu, mpaka mioyo yao imejaa hila. Sema kwa jina la Yesu, kila midomo ya hila iwe mbali na mimi, iwe mbali na mimi, iwe mbali na mimi kwa jina la Yesu. Sema midomo yangu ikawe mshale kwa wachawi na waganga wenye kuharibu vitu vyangu, sawa sawa na Zaburi 64 mstari wa 3. Ikawe mshale, ikawe mshale, ikawe mshale, ikawe mshale. Walionoa ndimi zao ni zamu yao, ni zamu yao. Kuna hawa si wanaitwaje huko mitaani, mimi nawaitaga vikaragosi hao. Yaani wananoa ndimi, wananoa ndimi, wanaweza waharibu vitu vyako, wanaweza waharibu mambo yako. Ngoja nikwambie, aliyeharibu mambo yako yanaenda kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunalivuvia hilo neno. Aliyekuharibu kwa maneno anaenda kuharibiwa yeye. Kipimo apimisho mtu ndicho atakachopimiwa. Wagalatia inaeleza apima apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya! Maandiko yanaongelea juu habari ya ulimi, walinoa ndimi zao. Zaburi 64 mstari wa 3 pale utaona walinoa ndimi zao, wakatamka maneno ya hapa na kule, wakajaribu kugonganisha, kupindisha, wakaharibu kazi, wakaharibu vitu vyako, wamezuia, wamekuzuilia, yanaenda kuharibiwa, yanaenda kuharibiwa. Nataka nikwambie, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, mwanzo kabisa, Mungu alipoona wanadamu wameanza kupatana, wanajenga mnara, ngoja hivi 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 tukamuone Mungu, sio tukafanya hiki. Unajua alichofanya nini? Wala kuhangaika kupigana nao. Alishuka wapi? Mdomoni. Sema mdomoni. Ukitaka upige adui yako, nikufundishe leo, midomo. Piga kwenye midomo. Haleluya! Ukitaka upige adui yako, piga kwenye midomo, piga kwenye midomo, piga kwenye midomo. Walionoa ndimi zao wapigwe, walionoa ndimi zao na wapigwe. Sema wapigwe, sema na wapigwe, sema na wapigwe. Jambo la mwisho kabisa, sawa sawa na Zaburi 66 mstari wa 17. Nataka fundisha kinywa chako, ulimi wako, midomo yako sifa kuu, sifa kuu. Yaani watu hata kwambia unajua sura yako wewe kama tikiti, yaani wewe sura yako inafanana kama embe, mwambie ndio, ndo uzuri wangu, peke yangu nipo. Haleluya, haleluya. Mwambie imekuwa hivyo kwa sababu niko peke yangu dunia mzima, niko peke yangu dunia mzima. Mtu akikwambia na kuacha, mwambie unachelewa na utajuta, kwa sababu huwezi pata mtu kama mimi. Mpe maneno ambayo yatamkera, akilala akiamuka, hayo maneno yasiondoke kwenye kitanda chake. Mpatie hayo maneno kwa jina la Yesu, mpatie hayo maneno. Sema sifa kuu, sema sifa kuu, sema sifa kuu. Maana ukinyamaza kuna vikaragosi fulani, wewe unaongea na mpenzi wako, kumbe wameshageuza ulimi wako wewe na kinywa chako imekuwa kama midomo ya mbwa. Sema midomo ya mbwa. Ndio anaongea kwenye Zaburi ile ya 68 mstari wa 63, anaongelea hasa wengine midomo yao imekuwa ya mbwa na vinywa vyao. Sikia unaongea na nakupenda mpenzi wangu. So, toka toka toka, so mdomo wako unanuka. Jamani. Lakini mwingine akisema baby honey, nataka maneno yako yajae asali kwa jina la Yesu. Maneno yako yapate kibali, yapate neema, yapate uweza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Waliotaka nitange tange kwa ulimi wangu, kwa kinywa changu, sitatangatanga tena, sitatangatanga tena. Neno la kutangatanga litakuwa la adui. Ndio, kuna watu ndimi zao, midomo yao ni kutangatanga. Anaongelea kwenye Zaburi 73, nilikwambia mstari ule wa 9, ni kutangatanga. Na anaongea pia habari za watu kila siku wanakuletea maneno ya uongo. Ole wao wanaotamka maneno ya uongo. Ole. Zaburi 109 mstari ule wa 2 Anaongelea habari za wenye midomo ya uongo wanyamaze kwa jina la Yesu Kristo. Midomo ya uongo yote tunaikata, tunaikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen, amen. Ubarikiwa, piga makofi mengi kwa Bwana. Ongeza makofi, ongeza makofi. Haleluya.